Nimesema sema mimi ni tajiri. Na mimi mtumishi ameniruhusu kuhudumu, kwa hiyo usijali. Niko very trained, very mannered. Sema mimi ni tajiri. Haleluya. Sema mimi ni tajiri. Sema tena mimi ni tajiri. Mimi ni mfalme. Mimi ni kuhani. Mimi ni taifa teule. Haleluya. Mtumishi, usiposema hivyo roho yako haiwezi kufungua kwenye hivi vitu. Halo? Mimi nasema mimi ni tajiri. Nyumbani hatujala siku mbili. Mimi ni tajiri. Na 500 tu hapa sijui nitaenda kula nini. Mtumishi, nimekwambia haibadilishi asili yako. Kama mtoto anabebwa, hawezi kukaa mwenyewe, hawezi kula mwenyewe. Haimfanyi kuwa nusu mtu. Au kimnyama fulani hivi. Ni mwanadamu vile vile. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima ukianza kuongea namna hii fikra yako inabadilika. Kumbuka nimekwambia nafsi yako ndio mlango kati ya mwili na roho. Kwa hiyo kinywa chako kikitamka, nafsi inasikia, lile neno linakuja huko. Pale kwenye nafsi ndio unatakiwa useme ndio, yes, napokea au hapana. Ukilizuia linarudi nje. Ndio maana Yesu alisema kinachomtia mtu najisi sio kimwingiacho, ni kimtokacho. Kwa sababu kinaweza kuingia kwenye masikio ukakizuia kwenye nafsi yako karudi nje. Hello? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima ubadilishe namna yako ya kufanya. Sema mimi ni tajiri. Lazima ukiri, lazima uzungumze, unarudi nyumbani unasema mimi ni tajiri, natembea katika utajiri katika jina la Yesu. Haleluya. Mtumishi, usipotembea katika utajiri hapa utaenda kutembea wapi tena? Mbinguni dhahabu hii unayoiona chunya iko. Mbinguni ndo lami.
Kweli kabisa.
Si umeelewa? Hii dhahabu ambayo unaona watu wanatembeka, wanaua, wanafanya kila kitu kupata.
Sawa kabisa.
Mbinguni ni lami, lami imetengeneza barabara. Halo? Nikwambia nenda kaniletee jiwe hapo. Unawaza hata. Si unaenda tu nje unalichukua ile jiwe unaniletea. Jiwe lolote nikwambia niletee jiwe hapo nje. Sasa mbinguni barabara yote ni dhahabu. Yote. Haleluya. Kwa hiyo utajiri kule uende kutembea utajiri tena, tayari umeshaingia kwenye ile furaha kamilifu ya Bwana. Yaani Bwana Yesu asifiwe. Hamna duka la mangi pale ukanunue kitu. Si umeelewa? Kwa hiyo utajiri utakao utembee hapa kwa ajili ya injili ya Kristo, kwa ajili ya ufalme wake. Haleluya. Kwa hiyo nimetaka upate hii picha ya kuhani, sababu pia kuhani ni vyeo viwili tofauti, ni mistari mirefu. Sina muda wa kuingia ndani kuyadavua, lakini nataka upate tu picha. Kuhani na maana una nafasi yako unafanya, sio? Wewe ni mwana wa Mungu, maana tunaomba kwa ajili ya taifa, kwa ajili ya nchi, kwa ajili ya mtaa, mji tulioko. Kuna huduma ya kuhani. Bwana Yesu asifiwe. Yes, ambayo ni muhimu sana, ambayo moja hapo ndio hiyo maombi. Na ndio nakwambia lazima uwe mtu ambaye unaenda kwa lugha mtumishi. Lazima. Yaani la sivyo maisha yako yatakuwa lazima kupanda na kushuka. Leo niko juu, kesho niko chini. Hiyo sio safari ya mtu mwenye haki. Safari ya mtu mwenye haki ni kama siku ipambazukayo inayong'aa na kung'aa mpaka mchana mkamilifu. Hii ipo kwenye Mithali, ni andiko hili. Ndio safari ya mtu mwenye haki. Umeshaona asubuhi jua linapochomoza? Ile saa 11. Mwanga unaanza kuja, unakuja, unakuja, unakuja mpaka mchana saa 6 ni mwanga mzuri kila mahali. Hiyo ndio safari ya mtu mwenye haki. Sio safari ya leo uko hapa, kesho uko pale. Kesho Sema hapana. Hiyo sio safari yangu. Safari yangu, sema safari yangu ni ya kusonga mbele na kupanda juu. Umeelewa hiyo? Unaenda hivi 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 hivi. Ndio safari ya maisha yako. Kwa hiyo ukiniona leo, huyo ukiniona baada ya mwaka mmoja utashangaa sana nitakuwa kule. Kwa sababu ndio safari yangu ni ya kwenda hivi. Hello? Kwa hiyo kuhani ana jukumu la maombi muhimu sana. Ana jukumu la kubariki wengine. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kuna kipande cha pili cha mfalme. Mfalme ni mtu mwenye utawala, mtu mwenye mamlaka. Mfalme jukumu lake mojawapo ni nguvu yake, sio misuli mtumishi. Nguvu ya mfalme ni neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Tukisema leo mkuu wa wilaya akija hapa akasema anataka kutukamata, yuko peke yake, atatuweza? Watumishi, atatuweza?
Hatuwezi.
Lakini hahitaji kuja yeye. Anahitaji kusema tu nendeni mkakamata yule jamaa pale.
Zitakuja defender kama 4 5 hapo, sio? Kwa hiyo nguvu yake sio msuli, ni hapa. Halo? Umeelewa maana yake? Mfalme yeye mwenyewe hawezi kwenda kupambana na watu wote. Yeye anachotaka ni kuamuru kusema kakamate wale. Hajamaliza kusema mpendwa umebebwa. Haleluya. Kwa hiyo wewe kwa sababu ni mfalme, nguvu yako ni kinywa chako. Ndio maana nachokwambia hapa lazima utumie hicho kinywa vizuri. Haleluya. Na ndio maana tunaomba, mbona tunaomba hapa, tunaomba kwa ajili ya mtu yuko Mwanza. Au yuko Dar es Salaam. Unafikiri sauti yako hapa inapaa, inabebwa, inaenda kwa kule hapo? Ni kwenye ufalme, kwenye ulimwengu wa roho mtumishi. Upo katika sehemu ya mamlaka, ukitamka kwenye ulimwengu wa roho hamna distance, hamna umbali.
Ndio.
Haleluya. Lakini lazima ujue upo katika sehemu ya mamlaka. Usipojua utaumia kama wengine. Kuna andiko linasema, nimeona wana wa mfalme wanatembea kwa miguu, alafu watumwa wanapanda farasi. Hiyo haitaki kuwa safari yako mtumishi. Hey, unasema hapana katika jina la Yesu. Sasa tembea kwa miguu. Ni lugha ya picha ndio. Haizungumzi kutembea kwa miguu ni vibaya, hapana. Inazungumza kwamba yule mwana mfalme ndio alitakiwa katika sehemu ya mamlaka na ubora na ushindi juu ya farasi. Lakini kwa sababu hakutokujua na kutokufahamu anatembea kwa miguu. Alafu yule mtumwa ambaye alitakuwa anamtumikia yeye ndio anaendesha farasi. Haleluya. Umeelewa hiyo picha? Ndio maana lazima usome katika nafasi yako ya mamlaka kama mfalme. Uamuru nini kinatokea katika ulimwengu wako. Usisubiri Bwana akitaka, Bwana akiridhia, Bwana akipenda atanitembelea. Na msubiria Bwana afungue njia. Basi kirimanda. Yesu anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Na kupitia sisi, kupitia yeye ametufanya sisi kuwa njia, kuwa nuru. Neno Ukristo lilianzana na neno kusema ili watu wa njia ile. Nenda kasome kwenye Matendo ya Mitume. Ukristo unaitwa ni njia ile. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo sisi ndio tunaleta njia kwa watu. Kwa sababu Mungu yuko ndani yetu, anafanya kazi na sisi. Biblia inasema kama ambavyo Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, ametupatia sisi huduma ya upatanisho. Kwa hiyo leo hii Mungu yuko ndani yako, anaupatanisha ulimwengu na nafsi yake, sababu anapitia, anaongea kupitia wewe. Wakati hapo unaona malaika akija akihubiri. Halo, au malaika akiandaa mkutano wa injili. Hamna mtumishi, ni mimi na wewe.
Amen.
Kwa hiyo sisi ndio kuleta hiyo njia kwa watu. Haleluya. Kwa hiyo usikae na kusubiri kwamba oh, Bwana nitendee njia. Mtumishi, ifanye hiyo njia wewe, kwa sababu Bwana yuko ndani yako. Haleluya. Kuna Wakristo wanapenda kuishi, tunasema kwenye ule upande wa pili wa ahadi. Yaani kila kitu kwao tunamtarajia Bwana, tunamsubiria. Umeelewa maana? Kwamba Bwana atatenda. Yaani jukumu lao wao wanampa Bwana. Sio kama unaelewa picha. Jukumu ambalo Bwana amekupa wewe, yeye hatalifanya mtumishi. Ni wewe utalifanya. Halo? Kwa hiyo unataka kugundua ni nini ambacho unataka kusimama katika nafasi yako ufanye. Sio yeye. Ana sehemu yake kufanya ambayo ameshafanya. Yesu alisema imekwisha. Kazi ya ukombozi wa wanadamu imekamilika. Sisi ni wa kutembea katika zile baraka za huo ukombozi. Haleluya.
Amen.
Jambo la tatu, jione wewe kama mrithi wa Mungu, mrithi pamoja na Kristo. Haleluya. Hapa ndo penyewe. Haleluya. Jione kama mrithi wa Mungu. Ha. Wangapi wafahamu neno maana neno mrithi? Mrithi. Kwamba umeachiwa kitu ukitawale, ukimiliki, ukifurahie. Pia sasa ni warithi wa Mungu. Warithi pamoja na Kristo.
Amen.
Haleluya. Sasa hapo inabidi ujiulize, Mungu anamiliki nini? Kama mimi ni mrithi wa Mungu, ukiniambia leo mimi ni mrithi wa mchungaji, inabidi nijue mchungaji anamiliki nini, sio hivyo? Ili niweze kufurahia kile ambacho anamiliki. La sivyo nisipojua sitafurahia, ingawa ni cha kwake na nilikuwa nimeandikiwa. Kwa hiyo ukisema ni mrithi wa Mungu, ina maana nini ambacho unarithi? Mungu anamiliki nini? Haleluya. Na Biblia inasema sisi ni warithi pamoja na Kristo. Tafsiri ya Kiingereza inasema joint heirs. Maana ya urithi pamoja na maana anachomiliki Kristo kwa 100%, wewe unamiliki kwa 100%. Unachomiliki wewe kwa asilimia, naye anamiliki kwa 100%.
Hello. Mtumishi, hiyo ni kubwa mno unachokuliko unavyofikiri. Kristo anamiliki mbingu, nchi, chini ya nchi. Sawa? Nyota, kila kitu ni mali yake. Biblia inasema viliumbwa kwa yeye na kwa neno lake na kwa sababu yake, na vinashikamanishwa kwa yeye mwenyewe kwa neno lake. Sasa ukiambiwa wewe ni mrithi pamoja na huyo. Ah, haleluya. Hebu nikuulize swali la uchokozi. Wangapi wanafahamu soko la Mwanjela? Soko la Mwanjela wangapi wanafahamu? Kama nimetamka vizuri au nimekosea. Soko lile la Mwanjela ambalo ni kubwa linajulikana kule Mbeya. Wangapi wanalifahamu? Ni kubwa, sio? Ukiambiwa leo wewe unamiliki ile soko. Bwana Yesu asifiwe. Kama ulikuwa hujawahi kutabasamu, utabasamu, sio hivyo? Ghafla utaona soko la Mwanjela lote ni la kwangu. Yeye anakuambia ni la kwako, na wafanyabiashara wale wote wanapaswa kulipa kodi kwako. Ah! Mtumishi. Saa hiyo hiyo utaanza kukumbuka kuna kile kiwanja nilikionaga pale nataka kukinunua, sio? Lakini nimpigie yule jamaa. Hujaingia kwenye soko, sio hivyo? Hujapata hata shilingi 5. Lakini kwa sababu amekwambia ni la kwako na alikwambia amekuthibitishia ni kweli la kwako. Mtumishi, ulikuwa unavaa ndala tu, unatembea kwa ujasiri kabisa. Una ndala wala hujali. Unajua kwamba naweza nikanunua na ndala na mwenye ndala na duka lake na kila kitu, sio hivyo? Kwa sababu ni taarifa umeambiwa kwamba kama unamiliki soko zima, ndala ni nini? Hata ningekuja na suruali imechanika chanika, kwani ni nini? Naweza nikanunua duka lote pale nikapeleka nyumbani. Lakini hujapata na shilingi 5. Ni taarifa tu imeingia, sio? Ulikuwa unapigiwa simu unadaiwa, unazima sasa hivi unapokea, unaambia ehe, hello, habari za leo? Hamna shida mtumishi, nitakuletea hiyo hela usijali. Nipe siku mbili.
Umeona?
Umeelewa? Yaani una confidence. Kwa nini? Ni taarifa. Bwana Yesu asifiwe.
Kweli kabisa.
Sasa mtumishi, Biblia inasema sisi ni warithi pamoja na Mungu. Unaelewa maana yake? Na natamani niseme ile ha kama ya mheshimiwa. Unajua huwa akishangaa anasema hey, ile akisukuma ile. Hey. Kwamba wewe unamiliki pamoja na Mungu. Ina maana anachomiliki Mungu na unamiliki. Alafu bado unarudi unamwambia, hey, Bwana nikumbuke, Bwana nionee huruma, nisaidie. Biblia.